Hi, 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 hi. How are you? How are you? Kwa subscribers wote, thank you very much for standing with me. Huyu nyinyi ni watu maana sana kwa hii channel yangu. Okay, nikiendelea. Naona wengine wameanza kulaumu Senior Dave. Eh? Naona wengine wameanza kulaumu Senior Dave. Ndio Senior Dave. Oh, Grace akikufa ni wewe ndio nitakulaumu. Msilaumu Senior Dave. Senior Dave anajaribu mahali anaweza. The remaining part Mungu ndiye anafanya. Sio yeye sasa. Yeye Mungu anamtuma afanye, but mahali imeshindikana, Mungu ndiye anafanya. Mungu ndiye alipanga hizo vitu hivyo na let them be like that, na Mungu, and I know God will take control na Grace apatikane bila kuumizwa wala bila kufanya lolote. That's what I know, Mungu atatenda hiyo maneno. Mbali na hayo, nimefurahia nikiona Senior Dave amepost kasichana karembo sana, beautiful girl. Amesema amechoka kuficha, sasa ameleta yeye one on one, ameleta kwa media. Tumemuona na tumefurahia, na mimi nimefurahia nikimuona, and I know Senior Dave, Senior Dave, inaweza kuwa mama yake ako sawa ama ya kama mama yake yako kuwa na huyo mama pia. Kuoa bibi wawili watatu sio shida, shida ni kama hawaelewani. Let them come together na waelewane. Mimi nakuunga mkono kama uko na mtoto yako nje, sio hiyo kwa Dave peke yake, kila mtu usikubali damu yako iende hivyo. Siku moja atakuwa president ukaanza kushangaa ai, kumbe yule mtoto ambaye nilizaa nje imekuwa rais na nijui. Kama uko na mtoto nje, lazima ukae ukijua, umjue huyo mtoto yako, yeye pia kujue, msomeshe, take care of her or him, kwa sababu one day you never know, one day one time anaweza kuwa mwongozi kubwa sana, anaweza kuwa can be a very big leader in the world. Hata uanze kushangaa hey, hata hao watoto unajua wanawake wanakujanga nayo. Wanaume usiruhusu kutupa mtoto ambaye mwanamke, ukiwa mwanamke na mtoto usiruhusu kumkana mtoto. Mtoto kaa naye, msomeshe, treat him well na uhakikishe umemtreat venye una treat mwenzako mtoto yako, kwa sababu one time one day atakuwa mtu mkubwa kwa familia ama kwa jamii ama Kenya nzima ama the world world. Ukuje treat him well or her, kwa sababu unaweza mtreat bad na kuja apate akuwe mtu maana sana duniani, uanze kulia. Ya, mimi hiyo na nilikuwa napita nayo tu, lakini Senior Dave kama huyu mtoto huyo, mimi nimeshukuru sana, nimemuona na hakikisha umesimama na mama yake, hata yeye mwenyewe kama unamuoa muoe. Eh, kwani kuna nini? Maybe ulimpea mama yake mimba bila kujua, lakini I know very well that mimi najua we ni mtu ambaye amependa watoto na hakikisha umesimama hata mama yake, ukaa ni mama yake. Mimi kama mama yake yako bwana, oa bwana, oa bibi wa pili eh, kwani kuna nini? Oa bwana, oa, mimi I support you. Oa, huyo msichana ni karembo sana, kaa naye mfundishe eh, don't dare. Hii ni jambo muhimu kwa kila mtu. Don't dare. Mtoto umezaa, ule mtoto umezaa ya kwanza, usiruhusu kumtupa nje. Kaa na yeye, simama na mama yake, simama na mtoto. Kama mahitaji yote inatakikana, hakikisha umepeana kisawasawa. Otherwise, Senior Dave, congratulations na Mungu azidi kukubariki. Mungu azidi kukubariki Fred. Kwa fanyeni kazi, abariki hadi Njagi. Fanyeni kazi kwa umoja na everything will go successful. Otherwise, continue subscribing. Yule hajapata time ya kusubscribe YouTube channel. Mungu akubariki. Bye bye and let's meet to the next episode.